Baada ya maamuzi hayo ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ITV imefika katika dimba hili la Ali Hassan Mwinyi hapa mkoani Tabora, na hapa tunazungumza na katibu wa siasa na uenezi CCM mkoa wa Tabora Bwana Idi Mushi, ambao wao ndio wamiliki wa uwanja huu.
Kwamba kama nilivyowaambia awali kwamba Chama cha Mapinduzi ambacho ndio wamiliki halali wa uwanja huu hatujawahi kushindwa kufanya haya mambo madogo madogo. Ni waahidi tu kwamba tuendelee kuwa wavumilivu. Hapa tarehe 1 hakuna chocho la kuchomokea, kwamba Yanga watakuwepo hapa na wao wataona kandanda kwamba sasa tayari pichi yetu iko vizuri kabisa, utafikiri imetandikwa nyasi bandia, iko tayari kwa ajili ya kuchezea. Na sisi tunawashukuru pia bodi ya ligi kwa sababu leo walikuja hapa kwa ajili ya kukagua na hatimaye tumeweza kumiti vile vigezo ambavyo vinavyostahili.
Mwenezi, kipindi uwanja umefungiwa ulizisikia kelele, maoni mengi yalitolewa na mashabiki na wakazi wa mkoa wa Tabora. Ninyi ndio wamiliki wa uwanja, mikakati endelevu ya kuuboresha uwanja huu uwe endelevu na usifungiwe fungiwa ni ipi?
Kwanza kama jinsi ambavyo umesema ni kweli, na hizo kelele na maoni mbalimbali ndio yaliyotusukuma sasa leo tunaweza kuona pichi ya uwanja huu kama jinsi ambavyo tunavyoiona. Tumeshapanga kwa sababu jambo kubwa ambalo lilikuwa linasumbua uwanja huu ni namna ya kuhudumia pitch ili ikae kwenye standard zinazokubalika, kwa maana kwa ajili ya kuchezea mechi za ligi kuu na mechi mbalimbali ambazo zinaruhusiwa na TFF na mashindano mbalimbali. Tunachotaka kuambia kwamba tumejipanga, kama nilivyosema siku ile, tumejipanga kwamba huu uwanja tunakwenda kuuboresha, utakuwa uwanja wa kisasa. Hapa tunapoongea kwa upande kule wa kusini tayari vinachimbwa visima virefu vya kisasa na mashine ambazo zitaanza mnamo siku ya Jumatano ya wiki inao tulioianza jana, kwa maana visima hivyo vitasaidia kufanya uwanja huu ubaki katika ubora ule ambao ulionao, ambao tunaweza tukaona, na naamini Watanzania wenzangu na wanatabora wenzangu watakuwa ni mashuhuda kwamba kati ya viwanja bora kwenye nchi yetu ya Tanzania huwezi kutoa kwenye tatu bora uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Tunataka kurudisha uwanja huu huko kwenye lenki zake hizo za kwamba utakuwa uwanja bora wa namba 3 katika Tanzania kwenye kubeba mashabiki, lakini pia na uzuri wa pichi na maeneo mengine yanayozunguka uwanja huu.
Mapokeo ya kufunguliwa kwa uwanja huu mashabiki wamepokeaje? Hapa tunazungumza na Seif Hamisi ambaye ni shabiki kindakindaki wa Walina Asali wa Tabora.
Ni jambo jema walilofanya CCM. Kwa kweli kwa hapo apewe maua yao. Jambo lingine tunaona kabisa hawa wananchi wa Jangwani hawa sidhani kama watakuwa na sehemu ya kuchomokea. Yaani uwanja umetengenezwa vizuri, pichi imetulia, unaweza ukasema nyasi bandia. Ndugu mwandishi wewe mwenyewe unaona. Yaani nyasi imetulia.
Unawaambiaje Yanga sasa ambao ninyi mlikuwa na mashaka kuwa hawatafika hapa kutokana na ubovu wa uwanja?
Na sisi mashabiki pia tutawapokea vizuri, tutawapatia asali, kitu maarufu kinachopatikana hapa Tabora, lakini alama tatu muhimu lazima zibaki hapa.
Kutoka hapa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi hapa mkoani Tabora, Apollo Benjamin, ITV.